Shwari kabisa, swali nzuri yenye mashiko haiudhi haisinyi wala haikanganyi. Kwa hivyo kukua kadi ni ile hali ya kuenda pale katika afisi ya kurejesta pale kura yako, alafu utakuwa unamchagua kiongozi bora. Kwa hivyo vijana wetu tuingie kadi, tuingie kadi.
What's up my guys, ThermoG again, ThermoG TV, tuko live pale. Obvious, nimekutana na one of the ODM member hapa Karen, hapa Lang'ata, ambayo nasikiaga tu wakisema lazima tukuwe na power, na hii power nimeshindwa ni power gani wana ODM wanatafuta. Ni power ya stima ama ni hii power ya uji power hii ama ni hii power ingine ya nini? Otherwise habari yako?
Nzuri sana. Yeah.
Wewe kama mtu wa ODM, naona mnatusumbua pale sana, sijui lazima tukue na power.
Yes.
Hii ni power gani watu wa ODM wanatafuta? Kwanza kabisa utajitambulisha pale majina zako ndio tuendelee.
Mimi kwa majina kwanza sitasema, lakini kwa sasa nitambue tu kama mwana ODM kabisa.
Mwana ODM. Ehe.
Yeah.
Na mwana ODM, maneno kidogo, sijui lazima tukue na power. Hii ni power gani mnatafuta?
Haya basi, kwa hivyo mambo na power, sisi kama wana ODM mnavyojua, tunataka power na before hii power tupate, nahimiza vijana hapa Karen tuingie kadi. Yeah.
Watu waingie kadi.
Ndio.
Na hii power naona mnasema mnatafuta power, ni power gani sasa? Hii power ndio tunataka kujua ni power gani?
Hii power leo nitawaweka wazi sana. Sisi tunataka power na tunataka kiti cha UDP.
DP pale kwa Kindiki.
Ndio. Kabisa, Kindiki prepare.
So Kindiki aende wapi?
Kindiki kidogo, nyinyi mmetuongoza sana, mkikaa kando kidogo sioni kama itakuwa mbaya. Ya, sioni.
Na ODM mnatujanganya kidogo, naona mnapenda wazee sana, na ingawa pia kuna mavijana pale katikati. Kwa nini mnapenda wazee?
Sadakta kabisa. Ndugu yangu, unajua tunasema mzee akiketi huona mbali. Hiyo ni methali, si mimi nimesema. Kwa hivyo mzee lazima ana busara wala si hasara.
Hiyo ni methali.
Yeah.
So mavijana mmeweka wapi?
Vijana wetu watulie kidogo, lakini tuko nao pamoja. Together najua kila kitu itakuwa sawa. Umoja ni nguvu. Yeah.
Wewe kama mwana ODM, nataka tu, unajua sasa ni maneno tu inaendea katika mtandao ya kijamii. Babu Owino na Sifuna, are they ODM members yet ama nyinyi muliweka kalamu?
Okay, those two men, they are ODM members, but kuna ile tu changamoto kidogo kidogo ambayo wenyewe wanafanya uamuzi ambayo tunasema uamuzi hafifu, sababu ODM ni chama ambayo inaheshimika sana na tuwezi taka uamuzi tu ya kiholela holela katika ODM. Kwa hivyo wanafaa wajitafakari kidogo, ndio.
Na kama watu wa ODM mko na mpango gani 2027? Naona kuna hii maneno nimeona kwa mtandao ati niko kadi, eh? Uko kadi? Je, uko kadi? Hii maneno ya kadi inaashiria nini? Ina maana gani?
Shwari kabisa, swali nzuri yenye mashiko haiudhi haisinyi wala haikanganyi. Kwa hivyo kukua kadi ni ile hali ya kuenda pale katika afisi ya kurejesta pale kura yako, alafu utakuwa unamchagua kiongozi bora. Kwa hivyo vijana wetu tuingie kadi, tuingie kadi kabisa.
Na nyinyi kama watu wa ODM mko na mpango gani 2027 pale? Unajua sasa lazima mkuwe na mpango behind the scene, alafu hapo mbele ndo tuone kumbe hao ndo wana ODM.
Tuna mpango, tuna mpango kabisa. Nyinyi mtufuatilie tu kwa undani polepole, mtakuja kujua ni mpango gani tuna mazuri kwenu. Yeah, kabisa ndugu yangu. Yeah.
Kwa hivyo nyinyi mna support kila mtu akuwe kadi, eh? Na kukua kadi ni kuenda pale kwa IEBC na kuregister kama voter. Na 2027 it will not be as usual as you think. And how will it be by the 2027?
It will be bombard bwana. Hey, we relax mtu wangu.
Vibedo marach ma mbaya ba.
Mbaya. Hey.